Kuna eneo letu kuna miti mbalimbali ambayo mingine inatumika kama dawa.
Tunauzia kama mtu ni mmoja mmoja au maeneo ya shuleni au wateja tofauti tofauti.
Naweza nikalima hata strawberry hapa. Kuna wakati nijaribu kulima strawberry.
Katika halmashauri ya wilaya ya Itigi mkoani Singida, kilimo cha dengu kimekuwa kilimo tegemezi kwa wananchi. Itigi wametumia fursa hiyo vyema kwa kushirikiana na AMCOS. Bwana Idi Rajabu amekuwa akisimamia ukusanyaji wa nafaka stakabadhi ghalani.
Hii mifumo imeenda inabadilika badilika kulingana na nyakati. Mwanzo tulikuwa tukizikusanya kutoka kwa wakulima na kuzisafirisha kwenda Dar es Salaam. Hatua ya pili tukaanza kupata mawakala kutoka Dar es Salaam, Wahindi wakaingia hapa na kuanza kuwa tunanunua tunawakusanyia wao Wahindi. Mfumo wa tatu ni huu uliokuja mwaka jana wa stakabadhi ghalani. Mfumo wa sasa hivi uliokuwa tayari serikali imehakiki kwamba mazao yote yaende ghalani. Mimi nakusanya haya mazao kutoka kwa wakulima. Kuna mfumo halisi inatakiwa mkulima apeleke ghalani, ndio mfumo wa stakabadhi ghalani. Mkulima mwenyewe apeleke ghalani kupitia AMCOS. Hapa Itigi AMCOS tunazo 4. Pia mimi nikiwa mwenyekiti wa AMCOS. Mkulima anapoleta mazao yake ghalani kwenye AMCOS yetu, tunaanza sisi kupackage kilo 50 50 kila kiloba. Kila kiloba kinapakejiwa kilo 50. Hapo sasa sisi tunachukua tena usafiri, wapo wasafirishaji, tunaita wasafirishaji, wanapeleka ghala kuu. Ndipo tunasubiri mnada, wanasubiri mnada. Mnada utakapoimbwa basi fedha moja kwa moja zinaingia kwa wakulima. Huu mfumo unawasaidia sana wakulima. Mifumuko ya bei inategemea na mahitaji ya zao. Mwaka jana bei ilianza ya 1993. Mkulima alipata fedha nyingi kwa kupitia stakabadhi ghalani. Kwa mwaka wa leo stakabadhi ghalani hatujajua shida ni nini. Imetokea sasa kuwa bei ya dengu imekuwa chini. Tatizo hilo mimi sitoweza kulijua sana, labda masoko ya dunia ama kushuka kwa dola. Kwa sasa soko la kwanza tumeuza shilingi 1277. Kwa hiyo mkulima ameona kwamba hasaidiwi, lakini ni mfumuko tu wa bei.
Bwana Idi Rajabu anauelezea mfumo huu mpya wa stakabadhi ghalani.
Huu ni mfumo mpya ambao kweli ni mfumo tata sana upande wa mkulima. Amekuja kuona kama adha kwa yeye binafsi, hajauzoea mfumo huu kanda yetu ya kati. Alizoea ile mifumo ya mwanzo tu ya kulima na kuuza napata pesa pale pale. Mfumo huu mkulima haupendi pale tu anapokuwa ameshaleta mzigo wake na akawa anasubirishwa kusubiri mnada. Hiyo ndio adha ya kwanza ya mkulima, kwa sababu mifumo ni migeni, hawajaizoea.
Zaidi ya tani 30 zinakusanywa ghalani hapa. Bwana Idi Rajabu anaeleza changamoto anazokumbana nazo katika ukusanyaji wa dengu.
Hapo tukiacha tu mamlaka ya Mwenyezi Mungu ya kuleta mvua, changamoto kubwa kwa sasa zao la dengu ni wadudu. Kama mvua zitanyesha vizuri, lakini changamoto kubwa hasa ya dengu ni wadudu. Lengo kubwa tu la kuiomba serikali izingatie kuleta madawa yenye bei nafuu kumsaidia mkulima ili aweze kulidhibiti zao likapatikana kwa tija. Changamoto inakuwepo, malalamiko kwa mkulima wote hawawi sawa. Baadhi ya wengine wanaona tayari wameshaleta mazao yao, imechukua zaidi ya siku mbili tatu, wiki, hajapata fedha. Kwa sababu ni mfumo wa stakabadhi, unasubiri mzigo uwe mkubwa ndipo mnada uimbwe. Kwa hiyo malalamiko madogo madogo baadhi ya wakulima yanapatikana. Changamoto kubwa ni pale mkulima bado hajaelewa swala la usafi.
Mzigo unaotakiwa kwenda stakabadhi ghalani unatakiwa uwe umesafishwa, umechekechwa, hauna chembechembe tofauti na dengu zikiwemo miti, madongo, mchanga, hivyo havitakiwi. Sasa changamoto, mkulima unapokuleta mzigo wake ukamchekechesha, anaona kilo zake zinapungua, hilo linakuwa kama lalamiko kwake. Lakini mfumo unataka mzigo uwe msafi ili uweze kupata bei nzuri. Utunzaji wake sisi tuna guarantee ya kuutunza huu mzigo kwa muda mfupi sana, kwa sababu maghala yetu hayana bima. Tunashauriwa ndani ya tani 30 mzigo umeshafika ghala kuu, sehemu ambapo ni salama palipokatiwa bima. Kanuni ya kuleta mzigo hapa unaelekezwa tu na viongozi wa hapa. Kanuni ya kwanza ni kwamba gharama zote za kuubeba mzigo kutoka sehemu ulipo mpaka hapa ni gharama zako mkulima. Baada ya kufika hapa mkulima, gharama zinazoendelea sasa za kuweka kwenye package ya kilo 50, kupima kilo 50, kushona na kupanga steki, hizo gharama zinalipwa na chama cha AMCOS. Yaani kwa Itigi kwa kweli dengu tangu imeanza imenyanyua sana wakulima na zao mama ni dengu. Ukichukulia at least tangu zimeanza dengu imeibadilisha hata mji wa Itigi kuonekana una mapato makubwa. Mwaka jana at least tu halmashauri yetu imeingiza zaidi ya milioni 700 kupitia ushuru wa dengu. Vile vile ikapelekea kwamba wakulima walipata fedha nyingi sana na kuweka maendeleo zaidi yanayoonekana wazi. Zao la dengu kama tulivyosema, 99% za wili hatuli wenyewe, linasafirishwa kwenda nje ya nchi. Tunashauri kama kuna bei ambazo ziko wazi, mamlaka husika waweze kuwashauri wanunuzi, waweze kuwasaidia wakulima kupata bei nzuri. Kwa mwaka wa leo kwa kweli tunamshukuru mkuu wa wilaya, agizo alilotoa, hata hapo ukiyatazama magari ambao watakaoyaona yako rasmi kwa kumsaidia mkulima kubeba mazao yake bure kutoka nyumbani kwake mpaka kufika AMCOS yangu. Ni kilomita 1.5 tu kutoka hapa Itigi mjini, na maana tuko hapa hapa ndani ya mji. AMCOS yetu inaitwa Mlowa AMCOS. Tunawahudumia wakulima wengi kwa usahihi na ubora, na tangu tumeanza hatujapata malalamiko yoyote ya kuhusu ukusanyaji wetu. Taarifa tunayoitoa kwamba mwaka wa leo ofa kubwa, ukiwa huko uliko nitafute mimi upewe usafiri bure kutoka huko mpaka kufika AMCOS yetu.
Itigi TV, furaha yetu, tufike pamoja.